Hii ni sauti ya vijana. Tunaangazia biashara, vipaji, mapambano na mbinu za kutoboa. Hadithi hii inakuhusu wewe. Jifunze, hamasika na amini inawezekana. Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa.
Usikose kutazama YouthPod kila Jumatano.
Eyo, mambo vipi? Kama K kama D, karibu kwenye episode nyingine ya YouthPod, chimbo la vijana, ambao tunaelezana mambo mawili matatu kuhusu mbinu za kutoboa biashara, vipaji, ili ifanye nini, ili iweze kukuinspire, ili iweze kutoka kwenye nafasi nyingine mpaka nafasi nyingine. Kama kawaida yenu, mimi naitwa nani? Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa, na mgeni wetu wa leo anaitwa nani, my brother?
Mr. Romancer. Romancer.
Okay, na majina kamili hususan unaitwa nani?
Mimi naitwa Salma Abdalla Mbasha, mimi natokea Mwabungo. Mimi ni mzaliwa wa Mwabungo kabisa.
Okay. Na ili jina la Romancer exactly lilikujaje, master?
Yeah, Romancer ni jina ambalo nilipata kwa mtoto wa kike ama mtoto mzuri fulani. Yeah, yeye ndo aliniita Romancer na sikupenda niitwe hivyo, lakini ilibidi baadaye kwa sababu mimi nilikuwa mwanamuziki na kwenye music sikutakana kutumia hilo jina la Salim, sikuliona lapendeza kwenye music. Kwa kuwa mtoto mzuri aliniita Romancer na alichagua hilo jina, mimi nikaona mule mule.
Sasa ulikuwa unapenda mapenzi sana au ulikuwa mjinga sana mtoto wa watu nini?
Kwani Romancer mapenzi?
From the word romance.
Romance. Ah, tutajaza bwana.
Salim Basha ni mtu wa wapi by the way?
Salim Basha ni mtu wa Mwabungo.
Mabungo. Wakuja ama wazaliwa kabisa?
Mimi ni mzaliwa wa Mwabungo. Yeah.
Lakini Romancer ndo lilikuja kama jina la kistar.
Kabisa.
So Romancer, by the way, wewe ni nani exactly?
Romancer ni mwanamuziki. Romancer ni photographer na ni videographer. Yeah, hivyo ndo naweza sema, na Romancer pia ni youth influencer. That's me.
Na content creator?
Content creators kwa sasa nimejitoa kwenye content creation, but I can create contents kwa yule mtu ambaye anahitaji. Yeah.
So saizi wewe ni mwanamuziki, videographer, photographer na youth influencer.
youth influencer. Yeah.
So maana youth influencer, mtu akisema youth influencer huwa anamaanisha nini?
Youth influencer ni influencer ambaye yeye sana sana vitu ambavyo anavifanya vinaokoa jamii, ama wale ile jamii ikichukua vile vitu venye nafanya ama yale mambo ambayo itakuwa mimi nawaonyesha yanawafanya wajibadilishe katika njia moja ama nyingine. Na pia vile vile youth influencer ni mtu ambaye amejikita sana kwenye masuala ya kuhamasisha jamii yani. Hamasisha jamii, na lengo langu sana ni vijana wabadilike, wale vijana ambao wamepotea ama wako katika njia ambayo sio ya sawa, wawe katika njia ambayo iko sahihi kabisa.
Okay. So tutaongelea kwanza kuhusu safari yako ya muziki. Ulianzaje anzaje ama uligundua vipi kama mimi mwanamuziki?
Mimi nakumbuka nikiwa kijana mdogo, kama darasa la nne la tatu pale. Mimi nilikuwa nasikiza sana, yani nilikuwa napenda sana kusikiza music, kuwatch video za music, kusikiliza. Napenda sana kwenda kwa maholi yale ya video yale. Kwa kule, unajua kitambo zamani, yani ukienda kwa maholi ilikuwa ni wapata kuna nyimbo za chezeshwa yani kwa video, kuna playlist yani huwa haikosi. Kila ukienda pale kwa ile banda la video hautakosa hiyo playlist ya hiyo CD yani imewekwa, wajua kutoka song fulani. Sasa zile song kila ukienda pale yani zaingia hivyo wakati ule. Sasa hivyo nilipenda yani, alafu nikawa na mimi najitungia tungia vyangu hivyo hivyo nikiwa mdogo. Mara nadanganya wenzangu nasema kuna wimbo nimetoa. Ngo kijana mdogo lakini sijui studio, sijui mtu yafanya nini kuimba, lakini najiimbia imbia tu. Alafu nasema ningesikia nyimbo ya mtu ambaye hajulikani nasema hiyo hiyo ni yangu hiyo, na watu wanakubali. Yani nilikuwa nina hiyo passion ya kuimba sana mpaka nakumbuka nikaja nikajiimbia nyimbo moja hapo nikiwa mdogo, haraka haraka haina baraka, pole pole, nikiwa mdogo kabisa. So passion ya muziki nilikuwa nayo, nikawa madarasani pale nikiwa primary, sasa kama standard 7 6 8 hapo. Haya, yale madarasa ambayo niliyasoma nilikuwa na wasanii mule ndani. Wale wasanii wale wa jamaa walikuwa wanaimba na piga piga madawati, wana vitabu vyao wameandika. Mimi nikawa nawafuatilia sana na walikuwa wasanii wa mule mtaani mwetu nawajua, lakini Sikujua njia gani ambayo na mimi naweza ishika mpaka na mimi niwe msanii. So ile ile kupenda music, kupenda kufuatilia wasanii, nikajikuta mimi niko ndani ya music.
So mwanzo ulikuwaje safari yako ya muziki? Kwa sababu jamii yetu huwa kuna vitu huwa hakubaliani navyo, vitu kama hivyo kama muziki. So kwako wewe mwanzo ulikuwaje?
Mwanzo ulikuwa mgumu kwa kweli, yani haukuwa rahisi kwa sababu jamii yangu kwanza. Kuna vile ambavyo wadharauliwa tu ile, huyu aliimba lini, unaona? Vitu kama hivyo patana navyo, huyu jamaa uliimba lini wewe? Mwingine anaweza kuambia, msanii angurini wewe. Yaani mambo ya kidigodigo tu ile angurini uchimba. Hivyo hivyo ukijaribu kuimba ukiimbia imbia kidogo kidogo before ufike studio, waimba imba na kitabu. Nishapatana na nikiwa form 4 pale, nakumbuka baadhi ya watu ambao yani kwa kinivunja moyo, umeona? Naimba mle darasani na kuna mwenzangu pale yachapa kizungu sana, yuandika zake za kizungu, zangu za Kiswahili. Yake andika zake wasichana wasikia raha kabisa. Umeona? Mimi nikiandika zangu za chukuliwa za kawaida sana. Ile Romasa bwana, achana na mambo ya kuimba bwana, hujui. Umeona? Mwingine nikapatana na msanii kabisa ambaye kule mtaani alikuwa akihit enzi hizo, yani yasikika maharusi yake nini. Nikamwambia bwana, mimi niko na passion ya kuimba, nataka sana mimi nifike studio nini. Sababu sijui kule studio watu wanafanya nini.
Kabisa.
Ananiambia bwana, mimi niliimba mpaka hapo ambapo waniona, sioni mziki kama una faida yoyote. Mimi cha kukushauri yani mwanzo, yani acha hizo story. Kama mimi mwenyewe mimi akawa kama mimi mwenyewe mimi nilishindwa, yani wewe ndio waweza kuimba. Uliimba lini? Sasa yani kuanza ni mwanzo ulikuwa mgumu sana, changamoto kibao. Lakini tu alhamdulillah sikukata tamaa.
Na vipi kuhusu familia? Wazazi je, support yao ilikuwaje kwako?
Yaani kwa kweli wazazi wangu mimi ama nyumbani watu wanapenda entertainment sana. Alhamdulillah watu wanapenda entertainment sana. So before hata nianze kuimba, hayo mambo ya vituko vituko, vichekesho chekesho pale nyumbani tu kuna vitu kwa nikifanya. Mamangu mwenyewe wafurahi, yani wapenda kila anaelewa, siku moja ndio peleka radio niko mdogo lakini hajawahi nipeleka mpaka leo, lakini nakumbuka vile alikuwa akinipatia nguvu yani kwa kitu ambacho wafanya yeye, yani you appreciate yani. Lakini ambao walikuwa wanakebea ama wanakemea pia kile kitu ambacho nilikuwa nafanya ni kama masista. Wale ndio watu ambao walikuwa kila nikiimba yani hawapungiki yani yani wana yani hawapendi vile ambavyo kwa naimba nikiimba. Wenzao waimba hivyo nini nini hivyo. So familia yani naweza sema mother tu ndo alikuwa aki appreciate, lakini wengine walikuwa waona yani sio kitu yani kile ambacho unafanya. Yeah.
Na hivyo vikwazo ambavyo ulikuwa vipitia watu kukukata tamaa, morali nini hivyo. Labda wenyewe binafsi ulifika, acha niachane story ya muziki. Shaifika point kama hiyo?
Hakuna vile haiwezi fika hiyo. Hiyo ni lazima, yani ilifikia na sio mara moja. Yaani yafanya kama damu za mwezi. Yaje sasa hii yafikia tena, hapa ilipofikia bwana, huu muziki si, yaani nifuate mambo mengine. Alafu kufikia tena unaweza tunga wimbo wako mzuri ukaona, mashallah, kumbe itabidi mimi niimbe. Haja tena kutana na mtu tu yakwambia mimi nishakuwa na mwanamke yani alikuwa yuko vizuri kifedha nini. Lakini yeye yani yuweza fanya kila kitu lakini hapendi mtu aimbe. Yani yasema wewe ukiimba utachukuliwa na mademu wengine. Wewe ukiimba kwanza nitakuwa ufanye kazi mambo yako ya usanii tu nini. So alikuwa yeye hapendi. Lakini yeah, vitu kama hivyo.
Okay, mimi wakati nakujua mwanzo mwanzo hapo, nikajua kama kwa msanii, nilifuatilia kwamba kuna kipindi ulikuwa moto sana. Kama sikosei mwaka 2020 2021 wakati wa corona hapo. Na ulikuwa unapata support sana, kuna ile video yako pale, kuna lyrics videos. Yani ilikuwa inaenda kiprofessional fulani hivi. Namba zilikuwa ziko juu sana pale YouTube, Facebook yako, kila kitu. Na sana sana nilikuwa naona sana mchango wako mkubwa ulikuwa nyuma kuna watu. Ya, nikizungumzia Bujra pia alikuwa hapo mmoja hapo, kwa sababu videos zako nyingi sana alikuwa anahusika sana pakubwa. Na hata videos zako, clips zako, ulikuwa kuna watu wako wa nyumbani wengi ambao wanakuja wanakusupport. Unaweza zungumzia vipi ile moment?
Yani kwa kweli mwanzo ukizungumzia issue za kama Bujra, yani naweza sema yani bila yeye pia Mungu na yeye yani kunishika nisinge pia yani singejua pia cha kufanya, kwa sababu watu kama wale watu ambao walitokea yani ili wanishike na mimi nijue cha kufanya. Unajua so mtu akikushika sio lazima eti akushike kuanzia mwanzo basi mpaka mwisho. Ni ile pia mwenyewe ujiongeze ya kupatia njia kwamba bwana wewe huyu ndio producer, hapa ndio studio.
Wewe kipaji ni chako, sababu wewe hawezi imba, mimi ndo naweza imba. Kwa hiyo wewe hapa ninakuleta studio, naweza fanya hivi. Na vile vitu ambavyo kwa haviweza kama kuedit hizo ma clips nini, kwa hiyo anifanyia. Na nashukuru sana. Hata hapa kufikia sasa hii nitasema hakujapotea lolote, yani support haijapotea, support bado iko. Muhimu ngutia bidii tu, support bado iko sana, au Bujra bado iko pale pale. Kama kuna hitaji lolote ambalo mimi nitalihitaji la music bado liko, lakini kwa kuwa ninakwambia mimi sina jambo moja sasa hii, si mwanamuziki peke yake. Music nafanya, lakini bado ile music itahitaji vitu vingine ama financial, hizo vitu lazima nitafute hela kwenye njia nyingine, a side job ambayo itanipatia kipato naendelee na muziki. So nilianza vizuri, naweza sema vile ambavyo nilianza ni kama nilikuwa najitafutia jina kwanza, nijenge kwenye chat. Then hapa nilipo mimi mwenyewe nipange strategy zangu, nijue nataka nini na nini, ndio niweze kufikia malengo yangu, kwa sababu bado niko na step kubwa sana ya kuenda. Yaani hapa nilipo bado ni kama naanza sasa, maana kwa wengine ambao hawanijui, yaani hawajui kama mimi na exist. Na kama kwa nita exist bado nitakuwa na exist mara ya kwanza. So it means bado niko na njia ndefu sana kuenda. Yaani bado hapa nilipo niko mwanzo. Kama wewe ulinijua kule mwanzo, kuna wengine yaani naweza kuambia wana zile nyimbo ambazo niliimba hapo 2020, 2021. Pale kwa najitafuta sababu nilikuwa sijui pia labda mimi ni msanii wa aina gani, naimba nini, naimba afro, naimba hip hop, naimba nini. Lakini kufikia hapa nilipo sasa hii, yani bro, na sasa hii hapa nilipo na ule na ile nyuma. Sasa hii naweza sema niko na jina tofauti na ule mwanzo, yani nilikuwa na kuintroduced, na sasa hii watu wananijua. Na sasa watu wananijua kulingana na zile nyimbo za Kidigo, hata sio zile za Kiswahili. Kuna watu wanao hawajui pia kama mimi naweza imba Kiswahili. Na hiyo ndio ili introduce, lakini sasa nimejipata tu naimba Kidigo na nimejipata kumbe naweza kuimba vizuri Kidigo hata kuliko zile nyimbo zingine yani.
Umesema kuna utofauti kati ya wakati wa 2021, 2022 na Romancer sasa kuna tofauti. Sasa umuhimu wa kujulikana haswa kwako unaona ni nini? Umekuletea nini kwenye maisha yako zaidi?
Umuhimu wa kujulikana umeniletea faida kubwa sana. Disadvantages ziko, lakini advantages nisema nyingi. Kwanza mtu akikujua ama akikutambua, hata hapa nilipoingia hapo nje nikutana na mtu akasema Mr. Romancer, na mimi simjui, umeona? Yeye akanijua. So hiyo tayari kama pia ni kuna chafu mahali labda pia nikienda kama vile atakuingia, Mr. Romancer, yeye mwenyewe ashtua kumbe huyu Mr. Hiyo tayari ni faida ya kwanza hiyo. Mtu yanitambua, nashikana na watu ambao siwajui, tuelewana. Sasa hivi naweza sikia tu kuna kituo fulani ama kuna sehemu ukienda huko nkubaya utafanywa kitu, lakini mimi nikienda nikipita na hapo naona tu pako peace. Kumbe kwa kuwa vile ambavyo mtu ame recognize Mr. Romancer wetu kwa kuwa eti anijui ama nini. Yule ambaye hajulikani labda akipita na hapo yaweza fanyiwa, mimi sifanyiwi. Pia hiyo kutambulika ina advantage ya kwamba naweza pata platforms ama naweza pata mialiko mikubwa mikubwa sehemu nikaenda kwenda ku nini kuperform, umeona? Hiyo yote ni kwa sababu ya kutambulika. Hata juzi nilikuwa kwa Msambwe Soka ile final nikaperform pale, umeona? Hiyo kwa sababu watu wananijua ndio maana napata hizo faida zote hizo.
Okay. Na tukizungumzia mziki kama biashara, kwako wewe unahisi mziki unakulipa kweli?
Kama hivyo nilivyokuambia nilienda kuperform. So it means nilienda kuperform sikuondoka bure. Nilipata hela na sikuenda pale kwa sababu ya kupiga picha ama nini, nilienda kwa sababu ya kuimba. So ile kuimba kwa kuwa nilijulikana Romancer kama mwanamuziki, nilipoenda pale nilipata hela, hiyo faida. Pia music mimi wajua bado na learn, umeona?
Yes.
So eti muziki naupenda, ndio maana yani kadri ninavyoishi naishi nikiwa yani kuna watu sana wanasema mbona Romancer haimbi nini? Haimaanishi ati ninaacha. Yani na learn, bado na learn kwa sababu kuna vitu kwenye muziki yani vinahitajika vingi, sio kitu kimoja tu eti kuimba kuweka YouTube. So watu wasitarajie tu mtu aimbe nyimbo kila siku azidrop. Kuna vitu vinahitajika, kuna platforms wafaa uwe nazo ili uweke muziki wako. So mambo mpolepole tu, kuna sehemu huko lazima niweke muziki yangu ambako huko kote ndo kuna hela, umeona? Yeah, lakini kwa sasa nafaidika na hizo kuinvitiwa mahali kwenda kuperform. Hizo ndo nasema zanipatia hela kwa sasa.
Kuna mtu anaweza sema kwamba Romancer yuaimba ili apate madem. Romancer yuaimba ili apate fame. Wewe unaweza mjibu vipi mtu kama huyo ambaye anasema kama
Mimi nasema Romancer yuaimba kwa sababu talent niko nayo. Ni kama wajua mtu amekutunuku kitu, sorry, Mungu amekutunuku ila kwamba hii ni tunu yako wewe, kipaji cha kuimba uko nacho. Kwa hiyo wewe imba. Sasa mtu Hata nisipopata hela, umeona, hata nisipopata mademo ama nikapata, sioni kama hizo vitu ambazo mimi zanifaidisha ama ndio zasababisha mimi kama nisimame kama Romancer. Hapana. Mziki naupenda, ni kipaji changu, na kwa kuwa mtu ni kipaji chake, unajua kipaji unapokitilia mkazo au unakifanya huwa kina faida, na faida kama hizo hela, kutambulika. Na kutambulika sio kule kwa kujiforce eti mimi nataka kujulikana kama ulivyosema hivi. Kutambulika wewe mwenyewe kwa kuwa na uwezo wako ule ambao ufanya. Kwa uwezo wako ni mkubwa, uonyesha. Watu wakikutambua wao wenyewe bila wewe kujifosisha.
Yes.
Tayari hiyo mpawa ya Mungu, Mungu akupatia talent. So Romancer afanye kwa sababu ya force, anafanya kwa sababu kipaji yuko nacho na siwezi acha, yeah.
So it's not for fame, but ni talent yenye uko nayo.
Not for fame. Talent niko nayo, yeah.
So mtu yote ambaye yuko pale nje ambaye anasema napenda yafanya ili apate madem nini fame, unamwambia la, so hivyo.
Kabisa. Hao watu wa kukatisha tamaa, na mtu asikubali kukatishwa tamaa na mtu ambaye yani wafanya kitu chako lazima ujue ukifanya kitu, hakuna mtu ambaye atafanya kitu chake yani kusio na vikwazo.
Yes.
Yeah, ukifanya vitu vyako lazima utakuwa na hizo chuchuchuchu. Yani hakuna mtu ambaye yani kwenye mtandao wa kijamii ambaye amejitolea yuko kwenye mtandao wa kijamii afanya vitu vyake. By the way, huwezi fanya eti mziki, kazi zako zozote ambazo zinahusiana na mitandao ya kijamii alafu ukose kuziposti zikaonekana, lazima utapost. Na ukipost usitegemee kwamba comment zote ambazo mtu atatoa zitakuwa ziko positive.
Obvious.
Obvious kutakuwa na negative comments. So hizo negative comments nazo ni uzibebe ili kama changamoto ambayo itakufanya wewe kupush uzidi kuendelea.
Kabisa.
So yani ni changamoto ambazo zitakukatisha tamaa uachane na hizo vitu. Yeah.
Na labda unaizungumzia vipi umuhimu wa mitandao kwa Mr. Romancer ni nini?
Kama wewe ulivyosema ulinijua hapo 2020, mimi nilikuwa sikujui by the way wakati huo. Kumaanisha wewe ulinijua kupitia mitandao. So mitandao ni muhimu na ina umuhimu mkubwa sana. Na mimi before usanii, isingekuwa hiyo mitandao usanii wangu usingetambulika. Sababu mitandao sasa ndio ina nguvu ya kutambulisha mtu mbali. Hata nyimbo za zamani zile kwanza ma CD na ukitaka kupata wimbo pia kwa shida. Lakini sasa hii nyimbo zapatikana kwenye mitandao. Mitandao ya kijamii ina nguvu za kukubeba ikakupeleka mbali, ukatambulika, ukapata kipato, ukaishi vizuri na watu.
Ndio.
So naweza sema social media imenisaidia sana sana. Yeah.
Talking about social media. Kuna wakati ulishoot kama kimini series hapo mwanzo mwanzo cha vijana wa mapanga. Mpaka video ya mwisho ilikuwa wewe umekatwa, kuna part umekatwa katwa mapanga hivi kiasi fulani. Alafu miaka kama miwili mbele kukawa na finali za Rashid Abdalla pale wa. Alafu kukawa na vurugu nyingi. Alafu hiyo picha yako tena ikatrend kwamba kuna kijana hatujamjua jina lakini amekatwa katwa mapanga. Ikatrend sana hiyo picha mpaka ikafika wewe mwenyewe kupost kwamba hii kitu tuli act kitambo, so saizi.
Nakumbuka.
Ilikuwa affect vipi wewe mwenyewe personally na ili affect vipi familia yako?
Ile issue by ilikuwa 20 sijui 2023 ile final za Rashid Abdalla, alafu ile video tulifanya I think 2021 hapo.
Ndio.
2021 baada ya corona, 2022 2021 Bujra ndo alikuja na hiyo idea ya kuwa tufanye video ambayo itahamasisha vijana wa mapanga. Mimi ndo nikachaguliwa nifanywe hizo makeup za kukatwa katwa na yule madam ambaye aliitwa pale alikuwa madam, simkumbuki jina lake, lakini ni makeup artist mkali sana. Kanifanyia makeup vizuri, so tukashoot na ilikuwa kama ukweli, kama ninakatwa kweli. Yani hiyo picha mtu yoyote, hata sasa siwezi post picha kama hiyo sababu najua itaumiza watu wengi sana.
Kweli.
Yeah. Sasa kipindi kile kwenye zile finals kuna mtu alipost hiyo picha akaandika kwamba, yani bila kujua, sijui aliichukua wapi. Sikumbuka alichukua wapi, akaipost akasema huyu kijana yeye anijui, akasema huyu kijana amekatwa, alikuwa kwa Rashid Abdalla kwenye finals. Na mimi huwa siendi kwenye mipira. Yaani nikienda lazima kae niko na shughuli imenipeleka pale, ama hiyo ni timu yangu mimi nashabikia ndio imenipeleka pale. So sikuwa kule kwenye finals, lakini picha ilisambaa, nikapigiwa sana simu na watu ambao pia hatuongee ama siwajui, na wale ambao tulikuwa na mawasiliano zamani wakanitafuta, nikajua kwamba kumbe kuna watu wananijali, na nikajua kumbe pia kuna wanafiki ambao wanataka labda alikuwa nipotee. Na pale nyumbani pia iliumiza watu kwa sababu maybe pale nyumbani sishindi nyumbani, ninaondoka. Alafu watu tu wanaenda hapo wanamface mother, mbona nasikia Romancer amefanya hivi hivi hivi, umeona? Wengine tayari direct wanampigia mother, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amekufia wapi? Ilikuwa saa ngapi? Umeona vitu kama yani kulikuwa na vitu vingi sana vya kuumiza. Watu wakulia walilia.
Nyumbani kulijaa watu, yani watu walikuja kunitazama kama niko hai. Pole nilipewa, lakini nashukuru nilitengeza ile video nikaambia watu kwamba mwenyewe niko mzima na hiyo kitu iliisha hivyo.
Okay. So hiyo ndio nguvu ya mitandao ambayo kama ulivyosema.
Hiyo ndio nguvu ya mitandao.
Sasa kuna wakati pia video zako zingine huwa zinaenda trending. Kwa mfano ukiongelea kama muziki wako, kuna verse zako ambao umeimba na King Surprise hii ya Kidigo. Imekuwa na ukubwa wa kutrend sana TikTok. Yaimbwaje by the way ile verse? Imenichanganya.
Ukanitsanganya ukaniendera dawa kwani unatumiyani vaiwe wawa kakala mboso kasirirwa pawa vyoni vavyo njina nangowa zana chimsano wa fudu zinono kama dugudu.
Kuna by the way kuna nyuma kamera kuna rafiki yangu mwingine pale anaitwa Matokeo. Wana the moment ana scroll huwa lazima pitana na hiyo nyimbo. So like licha ya kwamba hiyo video imekuwa na ukubwa lakini na reaction imekuwa kubwa, lakini mbona kama vile bado hamjaenda na upepo, hujashoot kama video hivi nini?
Ndio na nimetangulia kusema kwamba ona msanii, yani wasanii, kuna story nyingi sana behind the scene huko, umeona? Ama behind the camera kuna story nyingi huwa zinaendelea.
Yes.
Mambo ya financial, maelewano, mipangilio kama hiyo ama mipango, umeona? Kuna vitu vya korogeka kama kuna vitu huwa haujavitarajia, naye Mungu pia ana mipango yake. So ile ngoma tulifanya, ile ngoma kubwa by the way, mpaka sasa ile ngoma haina mastering. Kwa hiyo tayari vile ambavyo waisikia waweza sema iko sawa, lakini haiko sawa sababu kwanza hai sound clear, alafu haina nguvu kwa sababu haijafanywa mastering. Issue zingine siwezi zisema hapa mbele ya kamera, lakini tuwe na imani tu itatoka, na niko na imani kwamba ile ngoma nkubwa na kuna watu wakubwa wa kupromote music waliitaka ile ngoma, lakini kwa hivyo hivyo ambavyo kuna changamoto ambazo ninakwambia siwezi zisema, hizo ndo zilikwamisha mpaka sasa ile ngoma iko vile, lakini inshallah kwenye huu mwaka tutafanya hiyo mipango, na yani mipango iko, sote tutafanya mipango iko ya video na video itatoka very soon inshallah.
Na pia tukizungumza ni kwamba tangu uswitch kuimba Kidigo kama Ambako Mawe, sijui Richard Jaba na hivi kama tunavyoongelea, kama vitu vimekuwa zikienda zikienda zikienda, tutegemee kwamba still utabaki huko huko ama kuna wakati utaswitch?
Kuswitch ni lazima kwa sababu kuna watu wajua kuna watu wewe kama uko msanii ama msanii waweza tamani kuimba na msanii mwingine. Kwa kuwa tu kuna wasanii wanapenda kuimba na wasanii wengine kwa sababu labda yule msanii mwingine ana jina kubwa. Kuna wengine wanataka kuimba na msanii mwingine labda kwa sababu ya views. Kuna wengine wanataka kuimba na msanii mwingine labda na yeye atambulike.
Yes.
Yaani vitu vingi, na mwingine anataka aimbe na mwingine kwa kuwa labda imba vizuri. So hiyo itasababisha mimi switch.
Yes.
Kama hivi majuzi nimeimba nime rap rap Kiswahili kwenye ile famous music clan ya Diani Cypher 4, nimeimba Kiswahili pale. Na hiyo kwa kuwa uwezo wa kuimba pia Kiswahili niko nao. Lakini main music yangu yani mbeta nitakuwa naimba ni culture yangu. Yani nitakuwa naimba Kidigo ili ni try na mimi niwe icon wa watu wangu. Muziki wa Kidigo niupeleke mbele sababu nyimbo yani sioni wasanii wengi wa Kidigo isipokuwa wale ambao najua kina Kid Africa, wale ambao walitry kuimba imba Kidigo walikiacha. Lakini mimi nitafanya, yani nita fight niimbe Kidigo, yani Kidigo kifike mbali sababu wasanii ambao tuwajua wengi wale wakubwa wanaimba kikwao, wanaimba music ya kikwao, wale wazungu tayari ule uzungu sio wetu, uzungu wao. Kuna Wakamba, Wajaluo, kina Prince Indah wote wanatoa jua na wana maviews na wanatambulika, wanapata hela kwa sababu ya Ujaluo, wanaimba Kijaluo.
Yes.
Umeona? Wahindi wanaimba Kihindi. So mimi kama Mdigo nitaimba Kidigo.
Na unaizungumziaje musical scene ya huku kwetu, kwanza Diani, Kwale na Pwani kwa ujumla? Wewe unahisi kwamba kuna ugumu fulani ambao upo kuliko sehemu zingine labda huku kwetu?
Yeah, ugumu huko sana huko. Yaani naweza sema Kwale kuhusiana kwenye mambo ya vipaji ama kwenye mambo ya music, sisi tuko nyuma. Tuko nyuma na support, na support iko poor ama iko chini sana. Upande wa serikali, community, msanii weza kuwa yajituma sana, yafanya juu chini, yani atoboe, lakini wale ambao yawaonyesha kipaji chake kama kazi zake, mabidii zake anazozifanya, ndio wanashindwa kupokea lile jambo kwa ukubwa ama kwa uzito. Na sio music peke yake, hizo Ma content creators kama unavyosema, kazi nyingi tu za vipaji huku Kwale yani ziko chini. Na kama ingekuwa serikali ya Kenya yani imetilia mkazo, serikali ya Kwale imetilia mkazo ili swala la vipaji kuviinua, tungekuwa mbele sana, lakini serikali yetu wallahi haitushiki mkono kama wasanii.
Sasa kwa mfano waziri wa vijana, sanaa na tamaduni yuangalia hii video saizi, wewe kama binafsi, wewe kama Romancer, ulikuwa utajisupport vipi?
Support ninayohitaji, ona kama Mr. Romancer. Watu wanamjua Mr. Romancer, watu wa Kwale yani ukitajua Mr. Romancer wanamjua, lakini niko sure huyo waziri wa sanaa wa Kwale mimi anijue. By the way nishaongea naye sana, lakini hata nikampigia simu tena obviously ataniuliza mimi ni nani nini, umeona?
Yes.
Yaani anijue wala anitambue. Na kile kitu ambacho nafanya kama nilivyokuambia, Kidigo, muziki wa Kidigo ni muziki ambao Kwale ungepewa support ungekuwa ni jambo la maana sana, sababu Kwale yani Kwale ya Wadigo, Waduruma sana, si ndio? Sasa muziki wa Kidigo ni muziki wa kiasili na huu utakuwa umetambulisha Kwale.
Yes.
Sasa kumaanisha kama kungekuwa na watu ambao wafashikwe wasanii wa kwanza kwanza, ilikuwa sisi ambao tuimba Kidigo, kwa sababu Kidigo chatangaza Kwale.
Kweli.
So mimi naweza sema yani serikali ya Kwale wasanii kama sisi yafaa itumulike, itupatie support na support ambayo tunahitaji. Kama hivyo mimi naimba, mimi ambavyo naimba yani kukitokea hizo events kama hizo za Samba Sports venye walitualika, pia tuwaomba serikali yani kukitokea matamasha makubwa makubwa hii Kwale, wasiangalie wasanii wengine wa mbali, watuangalie sisi kwanza kama first priority, kwa tuitwe pale. Hata kama kutaitwa msanii mwingine mkubwa, basi sisi tuwekwe hata kama curtain raiser, sababu Kidigo ndio Kwale, au sio? So tukiitwa pale kwenye jukwaa sisi kama wasanii wa Kidigo wa Kwale tumejitambulisha Kwale, tumetambulisha.
Kabisa.
Kama last time kulikuwa na hizo functions za sijui mashujaa pale Kwale, umeona huwa kwa tukatokea mambo ya culture nini, hizo zote sijawahi tokezea, umeona. Na nashukuru niko na namba fulani ambazo zaonyesha kwamba kuna watu wanafuatilia nyimbo za Kidigo. So kama kwa tumepewa hiyo chance ya kujionyesha, hiyo pia inatupatia motisha kwamba pia sisi viongozi wetu wanatuona, wanatujali, lakini hiyo hakuna.
Yes. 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 And by the way, si tuko hapa lakini tunamulikwa na kutengenezwa vizuri na kuwekwa vizuri na 800 Production. Hawa ni wakali wa event na capture events sana sana maharusi, matanga, event yote ambayo unaweza fikiria wewe, na pia mpaka ma drones equipments utoshi. Na wanapatikana kifika Masai, naona pale ukivuka upande mwingine kuna biashara building pale, ghorofa ya kwanza kwa juu unapatikana na 800 Production pale. So kuna msemo unasema kwamba mamuri ga Mwabungo ganadzenda genye. Kwa nini?
Huu msemo yani kila mtu ana tafsiri yake, yani una tafsiri tofauti tofauti, una tafsiri sijui kama tatu wala nne, kila mtu ana uelewa wake. So yani, lakini ule msemo wa haraka tu ambao yani tafsiri ya haraka ambayo waweza ielewa. Wakubwa kule wanasema kwamba mamuri ga Mwabungo ganadzienda genya, yani wanamaanisha tu ya kwamba sisi watu wa Mwabungo tunajaliana wenyewe kwa wenyewe, sisi watu wa Mwabungo hata kuoana labda sisi wenyewe kwa wenyewe, yani vitu vyetu kule tunafanya si wenyewe kwa wenyewe. Kama nilipokuja hapo kwa sema mambo ya kufunga, wewe mfunga, mimi sijafunga kwa sababu mimi natoka Mwabungo. Sasa tuwajijua wenyewe hali zetu kule. Kwa hiyo Mwabungo ache Mwabungo.
Yabaki Mwabungo, eh? Lakini Mwabungo kuna visifa vingine awkward. Huo kwa mfano labda mtu anaweza kuwa labda msanii wapi, msanii wa Mwabungo, yaani yachukua wanasema samaki akioza ni wote.
Yani inaweza
Unapatana nazo situation kama hizo?
Hizo situation ziko, lakini yani huo wakati wa sasa hizo situation hizo zapungua. Zapungua na kwa sababu ya sisi ambao tutambulisha Mwabungo.
Yes.
Maana kitambo yani Mwabungo bana ilikuwa yatajika vibaya sana, kwa sababu ilikuwa hakuna lolote la maana ambalo laonekana, yani hakuwa na lolote la maana ambalo, lakini sasa hii kuna watu ambao wana bidii sana ambao wametangaza Mwabungo.
Kweli.
Hata ukitaja Mwabungo pia mtu yashindwa kuitaja vibaya kwa sababu yaonekana, na kuna watu ambao wametokezea kule ambao wanafanya mambo ya maana, kina Bujra, kina Madundo, umeona, kina Romancer, au wote watu wa Mwabungo ambao sasa hii at least wana majina na wenyewe pia wamejenga heshima ya Mwabungo.
Kweli. Okay. So nataka tuseme kwamba vile umetaja majina kama Manguli, kama Bujra, kama Madundo, nataka useme kwamba sanaa ya Kwale imeshikiliwa na Mwabungo.
Hawajua mimi wewe umemwita nguli kwa sababu ama wewe umemuona Nguli ndio nasema wewe umemuona Bujra kama mkubwa, si ndio?
Bujra ni nguli.
Ni kama mkubwa wa sanaa maybe Kwale. So kiwewe ambao umemuona ni mkubwa wa sanaa Kwale, hakuna ambaye ni mkubwa labda zaidi yake, nitasema ya. Lakini kwa mwingine ambaye ana kawaida, mimi yani kiufupi naweza sema Mwabungo imeinua watu, imeinua watu wakubwa. Na niko sure kama Bujra bidii zake ambazo anazifanya akiendelea na inshallah Mungu amuongoze na Madundo na wale wengine ambao wanatoka Mwabungo ambao wanaonekana vitu vyao ambavyo wanavifanya. Bidii ikizidi, nitakwambia tu Kwale vipaji ama sanaa ya Kwale imebebwa na watu wa Mwabungo. Nitasema kweli. Yaani mimi power yangu ikizidi kidogo tu. Mimi Bujra Madundo watu watatu.
Nitasema sanaa imeshikilia nini?
Wallahi sanaa imebebwa, sanaa ya Kwale. Imebebwa na watu wa Mwabungo. Hivyo ndo nitasema.
Kweli.
Yeah.
Na by the way kuna maswali watu wanauliza. Wewe ulisaniwa na Jimbo?
Kusainiwa nda Jimbo niko upande wa kamera. Kwa sababu Jimbo nasema niko upande wa kamera kwa sababu Jimbo si hakukuwa na mikakati ya kwamba ina manage music. Hakukuwa na hizo issues, umeona? Hakukuwa na management ya music pale. Pale mambo ya kushoot maharusi, ya kushoot hizo ma content, kushoot ma podcast. So pale niko upande wa kamera. Lakini kikitokea hicho kitengo cha management ya music siwezi kukosa kwa sababu mimi na Bujra ni watu wa moja, umeona? Yeah.
Na kuna watu labda washawahi kufuata kwambia master yule Bujra ya kuziba nyota, yule mshikaji si ujitoe pale na wewe uanze kufanya kivyako nini. So watu ambao kwa maneno kama
Yani nakwambia, yani hakuna kitu ambacho, yani kila kitu ambacho utakiongelea kuhusu changamoto ama negativities hizo haziwezi kosa. Hiyo nayo ni lazima. Haziwezi kosa. Watu washatokea, washasema bwana wewe Bujra, uko na Bujra tu, ufanye lolote, mtu ana mambo yake. Lakini sasa vitu kama hivyo, mimi najua, mimi ndo najua umuhimu wa Bujra. Mimi ndo najua Bujra amenifanyia nini, umeona? Siwezi mponda ama nini. By the way, nataka watu wajue pia kwamba mimi najifanyia mambo yangu peke yangu, umeona? Mimi najifanyia mambo yangu peke yangu na fight ili mimi mwenyewe pia nitoboe kivyangu. Niwe own boss, umeona? Yeah, so lazima eti kila kitu niwe kuna mtu watu wanaelewa vibaya. Mimi Bujra siwezi achana na Bujra kwa sababu ni mtu wangu. Hata kama mimi niko na production yangu maybe kando, kusaidiana na Bujra hiyo nayo ni lazima kwa sababu najua umuhimu wake na yeye pia naye ajua umuhimu wangu. Yeah. Lakini hizo changamoto si mtu kuniambia fanya nini? Hiyo nayo yani hizo ziko hizo, lakini hazinikatishi tamaa.
Sasa labda kwa mfano kuna mshikaji ambaye yuangalia hivi ba mdogo kama mimi ama size yetu marika yetu. Na yeye pia ana kipaji cha muziki. Unamshauri vipi wewe?
Mimi mtu ambaye ana kipaji sio cha muziki tu peke yake, kipaji chochote naweza sema kile kitu Muziki.
Tuongelee muziki kwanza.
Oh, kama ni muziki, unajua mimi ninakwambia youth influencer, sasa napenda kusupport vipaji vyote. So kama ni music, mimi naweza sema msanii yoyote, msanii yoyote tafadhali, yani ule usanii kama uko nao, usiwahi jikatisha tamaa.
Yes.
Cha muhimu ni utie bidii, utie bidii, utie bidii. Siku yako tu iko, usilazimishe vitu eti kwa kuwa yani usiwe ile nitaka kuwa kama yule, yani nitaka kuwa kama mtu yule tayari umfuate direct, mimi nataka kuwa kama wewe nini, wakati kuna njia ambazo wewe mwenyewe pia hujazipitia. Alafu sio lazima yani mtu atokee akutafute wewe kama msanii akwambie vipi bwana, mbona mketi tu, kipaji unacho akiharibu nini, twende huko. Hiyo sio lazima itokee hivyo. Wewe mwenyewe kama msanii ukijua mimi kipaji ninacho, wewe mwenyewe jitume, wewe mwenyewe kazania, pambania kipaji chako ili wewe mwenyewe uonyeshe watu uwezo wako. Wale watu wakiona kile unachokifanya, wale wale ndio watasema wewe bwana huyu waweza, kwa sababu wewe mwenyewe sema mimi naweza, wakati pia hujasikika wala nini.
Kweli.
Watu ni wasikie kitu chako kama ni kizuri wakipende. Kwa hiyo nashauri mwenye kipaji cha usanii asikilalie, na ajipambanie na asikate.
Na unahisi kwamba sisi mafotografa kitu ambacho huwa kinawakwamisha especially generation yetu huwa ni nini?
Maphotographer wanapenda wanawake. Sio mimi lakini wengi, kwa sababu sasa kutana na hiyo, sio mimi ambaye nasema, nasema kulingana na wale nini waitwaje customers wa sijui niseme mafans wale wanaowaita nini, kwa sababu comments nyingi umeona ambazo zinakuja, yani ni kwamba naongea kwa niaba ya wale watu ambao nakutana nao kule nje, umeona.
Sasa kuniambie somo yangu kaingu pia ya binadamu kwa sababu ni photographer tu.
Yani nakwambiaje, yani So jua obvious, yani so watu wote watakuwa na hiyo hali hiyo. Kuna wale wazuri, lakini yasemekana wabaya ndio wengi, kwa sababu mimi nikitaka kukatia demu pia yani yakaa changamoto, kwa sababu yeye demu yuamini bwana photographer ana wanawake wengi. Kila mimi mtu ashaniambia bwana, kila harusi ambayo uenda kushoot wewe bwana ukosi demu mpya. Yani yuamini hivyo, kila harusi ambayo uenda kushoot ama kila kijishughuli cha picha kienda kushuti ukosi. Hiyo ni changamoto nyingine kubwa sana. Alafu changamoto nyingine pia ambayo muhimu ni huo ukosefu wa hizo machines. Mimi mafotografa wengi tunatumia machines za kukodi, hatuna yani si zetu wenyewe. Yaani mafotografa wengi yani. Yeah, na chengine ambacho ndio zaidi, we are not qualified. Yani hatuko qualified afu hatupendi kusoma vile vitu vipya vipya vya ambavyo photographer yafaa kufanya. Tunashukuru tunaelewa kwamba najua ku capture tu tosha. Yani hatutaki kujua yani mtu yafaa afanye nini, picha ikifanywa hivi yafaa ifanywe nini. So hizo tatu naweza sema ndo changamoto ambazo naziona.
So kama alivyosema kwamba watu wanasema kwamba mafotografa wanapenda mademu, kila harusi akienda lazima atoke na mademu. Wewe kama photographer unaongeleaje leo?
Ha?
Ni ukweli ama ni kuna ukweli fulani ama ni uongo?
Ah, iko na uongo hii, kwa sababu iko na uongo naweza sema. Sababu mimi naweza sema natumia ujeuri huwa kwenye kazi zangu. Na sio tu ujeuri kwa ubaya, ila kwamba at least ujalile kazi yako kuliko kujali vitu vingine. Sababu ukijali kusema wajali wanawake, mtu atasema mimi nina 100 nipige picha, wewe tayari hujajali kazi, unjali tu mwanamke ni mrembo, acha nimpige tu nimtumie picha yake mwenyewe nimpate. Umeona? Kwa hiyo sisi pia tunasingiziwa kama ulivyouliza ile swali lako, sisi tunasingiziwa. Labda kuna mafotografa watatu wanne walifanya ujinga, wale mademo wakachukua hizo issues. Unajua photographers ni mtu yatambulika, akienda harusi hii, akienda harusi ile. Sasa kuna photographer mmoja ama watatu labda walifanya hivyo vitu harusi ile ile na shughuli nyingine, au bwana wakaribu CV za watu, lakini maphotographer ni watu poa. Sioni kama kuna hizo vitu na maneno tu ya uzushi.
Na kwenye hii game ya photography, labda kuna mshikaji ambaye umwangalia asema da, huyu jamaa yafanya vizuri.
Upande wa picha ama video?
Upande wa picha kwanza.
Upande wa picha huwa namkubali Snuti, huwa namkubali na mwanangu fulani yaitwa J Altman, kuna mwingine yani kuna watu nawakubali. Lakini ambaye ninakutajia wana kuna mwingine ya Shilikoni. Yeah.
Hao ndio unawakubali sana.
Upande wa picha.
Upande wa picha. Na videography?
Videography kuna Sandman na Sansalam. Hao wanakubali sana.
Sansalamu Etandate.
Hao watu wawili wako very sana.
Wewe dream zako ama vision yako kwenye hii industry ya photography, videography ni nini hasa?
Yeah, dream yangu ama vision yangu ni kuwa na production team yangu mwenyewe ambayo mimi nitakuwa kiongozi, na dream yangu mimi ni kuwa na production safi kabisa ambayo yani production ambayo itashika, tuseme hii Kwale mtu akitaja hiyo production ya Mr. Romancer hiyo, na alikuwa na passion na sasa pale. So mimi yani nataka sana niwe na vifaa vyangu mwenyewe. Umeona? Nisiwe na vifaa vya kuomba omba, niwe na vifaa vyangu mwenyewe. Kila ambacho chahitajika kama ni gadget gani ya kushoot iwe iko pale, niwe na ajiri watu wangu kwenye ile production yangu, umeona? Yeah, niwe nasaidia familia yangu kulingana na hiyo production yangu, niwe nafanya mambo yangu. So cha muhimu yani nataka sana niwe na production yangu mwenyewe ambayo itakuwa ina vifaa tofauti tofauti vya kushoot, yeah.
Okay, tumalize part ya mwisho kabisa ni kwamba wewe umesema una influence kwenye jamii.
Yeah,
Kumaanisha wewe mtu akikwambia wewe ni youth leader ni sawa sio sawa?
Of course mimi ni youth leader. Sababu youth influencer, unajua kusema influencer tayari ni mtu ambaye yuko na influence ya, yani kwenye jamii yuko na influence. So kama wewe uko na mimi niko na influence na mwingine hana ama wengine hawana. Unajua katika kikundi mtu mmoja kusema ako na influence, wale wengine itabidi wanamsikiza yule ambaye yuko na influence, kumaanisha tayari huyo ni leader. So mimi ni youth leader kwa sababu naongelesha vijana ili vijana wajibadilishe kutoka kwenye njia mbaya waende kwenye njia nzuri. Mimi ni youth leader kwa sababu kuna watu wakikwama mahali wanakuja kuomba ushauri pia kwangu. Yeah, na mimi ni youth leader, naongea na mayouth wengi ama nashirikiana na mayouth wengi kwenye occasions tofauti tofauti.
Sasa venye wewe uko na influence na kama ulivyosema wewe ni youth leader, Labda ishatokea watu wakutake wakutumia vibaya kwa minajili ya malengo yao wenyewe, labda.
Yaani kutokea lazima nishatokea. Watu kutaka kutumia vibaya nayo hiyo iko. Lakini sio ubaya wa violence ama wazee. Ubaya tu wa kupotosha, yani wewe uonekane haufanyi vile ambavyo watu wanakuona wafanya. Ya hiyo ishatokea, ama wataka na ushahidi pia.
Hamna. Naweza kuwa labda mimi nakutumia wewe, labda mimi kwa mwanasiasa. Naja nakutumia wewe Salimu kwa sababu una influence kule kwa ground nini. Alafu baada ya kukutumia nini nishapata chenye nataka, mimi ninaenda zangu. Isha kutokea situation kama hizo?
Yeah, ishatokea. Ndio nilikuwa nakwambia kama hivyo mtu yuamini Romancer nkimuhitaji, nikimwambia alete vijana 20 lazima atawaleta, atawapata.
Ataleta.
So nishaleta vijana, nishachukua vijana mahali, tukaenda mahali. Kumbe kiongozi alikuwa anataka tu apate picha ama aonekane kwamba pale mahali kwa panja watu. Alafu mwisho wa siku mimi ndo nilipata lawama kwa wale wenzangu, maana waliniambia ninawabeba tu nikawapeleka mahali na hakuna faidisha yoyote, hakukuwa na faida yoyote.
Kweli.
Wakatoa matusi kwa yule kiongozi, wakasema kwamba ukitokea jambo kama hilo tena msiwaambie, umeona?
Usituambie.
So ni kitu ambayo ilinirudisha nyuma ama iliniumiza pia.
Na you kuwa na influence kwenye jamii, wewe ni kama brand size pale Mabungo, naona. Labda inakupa pressure kwako, like kila nikitembea movements zangu lazima nijichunge kwa sababu mimi ni brand, mimi nina influence. Labda una wasiwasi, labda mimi naweza fanya hivi nikaenda disco nikacheza nikaonekana na watu. Nikaonekana, labda inaku affect vipi personally?
Hiyo ni lazima nao pia. Yaani hivyo vitu ambavyo nasema mimi mwenyewe nilisema najiweka Romancer kama Romancer vile huwa napenda yani watu wanichukulie vile ambavyo mimi niko wanichukulia hivi. Sababu watu wanategemea yani nikimwona Mr. Romancer awe amvaa unyama, awe sijui Romancer awe ana ma bling bling, awe Romancer aonekani mahali, tuseme Romancer aonekani kwenye kifudu, aonekani kwenye kayamba, aonekani kwenye moto. Vitu kama hivyo ndio vitu ambavyo wanavi expect. Lakini mimi nilijiwekea mwenyewe kwamba mimi sitaki kuwa kama mtu mwingine, kwa kuwa basi yeye ni star ama ni mtu ambaye anajulikana ama anatambulika, basi avae unyama ama yani atenge jamii, ajimix na wale wakubwa wenzake. Mimi siko hivyo. Though wasiwasi niko nao, nikitembea najua kabisa kama hawa watu, umeona, watu wanajua Romancer, na ukitembea Romancer Romancer utazisikia lazima hiyo. Hata nisaidie na shilingi 10 utazisikia. Yani vitu ambavyo changamoto ni lazima. Mtu aweza sema tu ile Romancer akosi 100 yule, umeona? Huja kula, lakini mtu akija, "Mwanangu, yani mimi nina shida, nataka bango mimi," umeona? Save na bango. Na ukimnyima, yani wakasirika kweli, maana wanajua wewe uko nayo, ni ile wamnyima tu. Kwa changamoto za kujulikana ni nyingi sana.
Okay.
Ziko sana.
Sasa bwana, umeongelea kuhusu unyama, Southside by the way wana t-shirt zingine unyama unyama sana. Na saizi wako na edition mpya inaitwa Prime Meridian, kali kali sana. So unaweza wacheki Southside hapo Instagram, Southside Diani, na ukacheki unyama unyama fulani. Mimi mwenyewe binafsi huwa ananipendezesha, naona. Yeah, so Southside Diani, that are our brand partners for season 2. So my brother, kabla tumalize sasa, kwa sababu ni kijana sasa, umesema kuna influence kwa vijana. Unatushauri vipi sisi sote vijana ambao tunakuangalia wewe saa hizi? Ushauri tu wa jumla sisi vijana.
Ushauri wa vijana naweza sema mtu yoyote asikukatishe tamaa. Jambo ambalo unalifanya, penda kile kitu ambacho unakifanya kipende. Umeona? Alafu kitu ambacho unakipenda usiache kukifanya. Kifanye mara kwa mara ili unajua unapokifanya mara kwa mara na bila kukata tamaa, kuna siku itaingiliana, Mungu atakumulika. Sio eti unafanya leo, kesho ufanyi. Wewe unajipotezea mwenyewe.
Si kawaida yetu mwisho wa kipindi huwa tunakuwa na segment yetu hii, ni hiki kibubu kinaitwa Riba Shongilo. Sawa? Riba Shongilo.
Shangilo.
Sasa hii na maswali matano hapa ndani, karatasi zenye maswali matano. Alafu wewe unafaa kupick maswali matatu, lakini moja moja, upiki yote matatu kwa ujumla, mara moja moja. Alafu utafungua kilichoandikwa hapo ndani, utasoma.
Kwa mashabiki wakusikie umesoma nini. Alafu ni lazima ujibu. Ni sawa?
Sawa sawa.
Na kwa mfano umeambiwa ni A au B, lazima uchague kati ya A au B. Hakuna kuwa zote ni zangu ama zote hakuna. So umeelewa kaka? So shika hapa, tunakula kiapo kwanza.
Amen.
Lazima tule kiapo kwanza. Shika kwa mikono miwili. Sema mimi Mr.
Mimi
Romancer na hapa kwamba nitaongea ukweli na ukweli tu.
Mr. Romancer na hapa kwamba nitaongea ukweli Na ukweli tu.
Ewe Mola nisaidie.
Ewe Mola nisaidie.
Haya. Aha. Pick swali la kwanza, master.
Yeah. Usingekuwa msanii ama photographer, je, ungekuwa nani? Nisingekuwa msanii ama photographer, I think ningekuwa mtunzi ama mwandishi wa vitabu ama mtunzi wa vitabu. Kati ya Mganga Nyere na Beka Ruga, nani anafaa kujiongeza? Dada, kujiongeza. Okay, kujiongeza sijui imekaaje. Lakini I think wote wanafaa kujiongeza. Beka Ruga yafaa kujiongeza pale alipofikia, sababu ana malengo ambayo anayataka, sio yale yale ambayo yuko nayo. Kujiongeza kwake ni aongeze bidii ili aweze kufikia malengo yake.
Lakini master, tumekula kiapo hapa.
Naam. Tumekula kiapo, yeah.
Umekumbuka kiapo?
Nakumbuka kiapo, kuongea ukweli.
So ukisema ni A au B, tunachagua A au B. Useme zote. So nani anafaa ajiongeze kati ya?
Oh. Oh, mmoja tu.
Yes.
Oh, got you. Sawa.
Soma tena ujibu.
Kati ya Mganga Nyere na Beka Ruga, nani anafaa kujiongeza? Sijui kwa nini napick swali hili. Okay. Da. Nina mchezo sana. Okay. Ai, ai, ai. Sawa. Let's say Beka Ruga afaa ajiongeze. Kwa sababu kujiongeza kwake, yani naweza sema amengul sana na watu, ameacha sana watu, umeona? Yeah. Sa maana kwa ma expect niseme Mganga Nyere ajiongeze, sijui ana nini.
Sisi mbona watu tuambia tulikuwa tu expect, hatu expect sisi. Ni wewe ndio tuambie verdict yako.
Sawa. Sawa, Beka Ruga ajiongeze, na kujiongeza kwake ni asijitenge sana na jamii, umeona?
Yuaringa.
Sijasema yuaringa, aringi kwa sababu mimi nina namba yake, tuongea, ni mtu ambaye tunatoka mbali, toka yuanza sasa mpaka hapa alipofikia. Lakini kitu cha kujiongeza, hajiweke karibu na watu wake. Hivyo tu, hapo wengine usiniulize yuaringa maana nini. Yes. Na mitihani kweli. Swali kwa nimepokea swali hilo. I hope this one is ipi bora? Maskini mwenye afya njema, tajiri mwenye hana watoto. Bora maskini mwenye afya njema. I think I've answered.
Okay. So, waambie watazamaji by the way handles zako za social media.
Yes, mimi naitwa Mr. Romancer, napatikana TikTok kama Mr. Romancer, napatikana Facebook kama Romancer, napatikana Instagram kama Mr. Romancer. Yes, niko kwenye hizo Instagram, TikTok, Facebook.
Okay. Okay, so tumefika mwisho wa kipindi. Tumekuwa na my boy Mr. Romancer 002 Star Romancer.
Yeah.
Na imekuwa a very honest conversation tukiongelea kuhusu photography yake, musical journey yake na pia kama youth influencer. Na naamini kwamba wewe uliyetazama kuna kitu ama vitu umeweza kupick na vikakufanya kwamba uone maisha kwenye njia moja au nyingine. So kama ingekuwa labda kuna bump fulani, saizi una njia ambayo unaiona kama ni sambarare, si ndio? So kama kawaida yetu, hii episode yote inapatikana wapi? Inapatikana YouTube, channel ni Chuniflick, Instagram Chuniflick, Facebook Chuni KE, TikTok Chuniflick. Na pia usisahau kwamba ili tuonekane hapa ni nani? Ni 8 and 8 Production, wakali wa kucapture moments, wakali wa kuchukua videos, wakali wa picha. Na Mpaka drones, ukitaka vitu vya drones viko na gadgets zao ni high quality. Na pia kitu ambacho napendea 8 and 8 ni kwamba kwa mfano labda umepiga picha zako za harusi, ushapiga leo, kuna production zingine mpaka sijui siku 3 siku 4. 8 and 8 bro, leo umefanya kazi yako, kesho tinta. Hawana njia nyingi, unaona. So that's why mimi na recommend 8 and 8 Production, mwacheki. Na wanapatikana wapi? TikTok 8 and 8 Studios, Instagram 8 and 8 Studios, Facebook 8 and 8 Studios, unaona. So wacheki, ni wakali pia, na wanapatikana pia ofisi zao ziko Masai upande, ukivuka barabara kuna ile biashara building pale, floor number 1 on your left side. Yani hawa ni wakali, sina haja tu nielezee sana bro. Ukitaka kupendeza kama hujavaa Southside Diani, I don't know why unasema umependeza. So wacheki, tuko na edition nyingi na saizi kuna Prime Meridian na pia kuna edition mpya ambayo ni limited, inapatikana kwa 2200 peke yake. So make sure unanicheki mimi ama unacheki Southside Diani ama pia kwenye website yao housealsasa.com Southside Diani uweze kucheki bidhaa tofauti tofauti pia, na sio t-shirts peke yake, kuna Kangol, kuna capes, kuna rosas and everything ambayo unahitaji huku kupendeza. So make sure unafika pale, you've got varieties of colors, sizes na pia ni unisex. Unaweza kuvaa kama mama, unaweza mpelekea mama, unaweza mpelekea mzee, whenever. Naona? Lakini leo sasa tuko wapi? Sisi tuko Melting Fast Food and Caterers. Unapatikana wapi? Mvindeni opposite Kentest. Na ukitaka sana event yako, yale mambo ya mankuli mankuli nje kule, unahitaji catering na nini, this is where unafaa ufike, unaona? Na wanapatikana wapi? Melting Point Fast Food and Caterers, Instagram, TikTok, Facebook, kila mahali Melting Point Fast Food and Caterers. So make sure unawacheki so that event yako inakuwa catered for. Shout out to Kio Cabs Diani. Sisi hatujafika hapa si wenyewe, tumefikishwa na Kio Cabs. Hawa ni wakali wa usafiri wote wa taxi na pia SGR transfers and airport transfers. Na pia wale ambao wanafanya adventures, wamekuja kufanya adventures, wakwenda Wasini, wakwenda Congo Rivers, wakwenda Sundowner, kunaitwaje kule Bora Bora Wildlife and stuff, kwenda Shimoni. Kio Cabs got you. So wacheki wapi? TikTok Kio Cabs Diani, wakali wa kusafiri, taxis and all stuff. Naitwa nani? Naitwa Chuni, sauti ya kitaa. Until next time.
YouthPod, hii ni sauti ya vijana. Tunaangazia biashara, vipaji, mapambano na mbinu za kutoboa. Hadithi hii inakuhusu wewe. Jifunze, hamasika na amini inawezekana. Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa.
Usikose kutazama YouthPod kila Jumatano.